Orengo amepewa sumu na serikali, wanataka kuua James Aggrey Bob Orengo. Orengo anapambana na maisha yake tunapozungumza.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, hali ya wasiwasi inazidi kushuhudiwa kule Siaya County. Kimya cha gavana wa Siaya County Mheshimiwa James Orengo kinazidi kuzua maswali mengi miongoni mwa Wakenya na wananchi kutoka kule Siaya County. Kwani gavana Orengo ako wapi? Mbona haonekani ofisini? Mbona haonekani kujitokeza hadharani? Mbona haonekani hata kuzungumza kupitia kwenye mitandao ya kijamii? Kimya chake sasa, watazamaji wangu, kinawafanya wananchi watake kujua gavana wao ako wapi, kwa sababu sio kawaida ya James Orengo kukaa kimya namna hivyo. Yeye tumekuwa tumemzoea ni kiongozi ambaye amekuwa akisimama na wananchi, amekuwa akitetea wananchi, amekuwa akipinga utawala wa William Samoei Ruto. Na kwa hivyo kimya chake inamaanisha kwamba mambo hayaendelei vizuri kwa upande wa gavana wa Siaya County Mheshimiwa James Orengo. Na ni habari za kuhuzunisha watazamaji wangu ambazo zinaendelea kuenea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na afya ya gavana wa Siaya County Mheshimiwa James Orengo. Habari zinasema ya kwamba huenda huyu gavana James Orengo aliwekewa sumu kwenye chakula chake, na hiyo ni wakati alikuwa kule State House. Nitazamaji, hizi tu ni tetezi ya kwamba gavana James Orengo alitiliwa sumu na anaendelea kupokea matibabu nchi za nje sasa hivi. Tunapozungumza, gavana James Orengo hayuko hapa nchini Kenya. Ndio habari ambazo zinaendelea kutrend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kimya cha James Orengo. Alitiliwa sumu na mahali yuko sasa hivi hali yake sio nzuri. Ukiona ni jambo ambalo limemlazimisha yeye asiwe ndani ya ofisi ama asijitokeze kuendelea na maendeleo, basi inamaanisha kwamba afya yake sio nzuri kabisa mahali popote ambapo anaendelea kufanya matibabu sasa hivi. Lakini sasa swali kubwa ni kwamba mbona wakaamua kumtilia sumu? Ni nani ambaye alimtilia sumu? Kuna tofauti gani hizo ambazo zinafanya mpaka yeye atake kuwekewa sumu na kuuawa? Kwa sababu unajua nia tu ya kuwekea mtu sumu ni kumuua. Inamaanisha kwamba kuna jambo fulani ambalo yeye alikuwa anataka kufanyiwa ili asiendelee kulifanya. Gavana James Orengo, nimewaelezea watazamaji wangu, yeye amekuwa akipinga utawala wa William Samoei Ruto, amekuwa akipinga broad-based government, amekuwa aelewani mpaka na viongozi wengine pale ndani ya county government ya Siaya. Hajakuwa akielewana na seneta wa Siaya County Mheshimiwa Oburu Odinga ambaye ni nduguye Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo vile ambavyo amewekewa sumu, hatujui ni kina nani ambao wamehusika kufanya hicho kitendo cha unyama. Je, ni maadui wake kwenye ulingo wa kisiasa ama ni jambo lingine tu ambalo liliweza kutokea ili yeye akatiliwa sumu? Lakini sisi wananchi, watazamaji wangu, tunajua kwamba yeye amekuwa na msimamo dhabiti wa kupinga broad-based government, wa kutaka uongozi mzuri, kukataa extrajudicial killings, kupinga abductions na mauaji kwa vijana wa Gen Z. Ni gavana ambaye hajawahi kukubali kufanya kazi na serikali ya William Samoei Ruto. Na kwa kuendelea kuikashifu na kupinga broad-based government, basi ni jambo ambalo alikuwa linawafurahisha walio ndani ya ODM na pia walio ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, kabla ziendelee zaidi, nataka muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa viongozi kutoka kule Siaya County wakizungumzia kuhusiana na kupotea na kimya cha gavana James Orengo na pia habari ambazo zimekuwa zikisema kwamba huenda alitiliwa sumu na sasa hivi anaendelea kupokea matibabu nchi za nje. Kabla sijakuwekea hizi video watazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe ndiposa ukuwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I wish to clarify first and foremost that I have not received that alleged letter, and therefore it does not exist on record. And in fact and in law, it does not exist. The governor is functioning and addressing, directing his cabinet and his administration as per the mandate he got from the people Statutes and the Constitution of Kenya. And I therefore want to take this opportunity to condemn in the strongest terms possible such allegations because they are nothing but fake. You remember they started by saying the governor has been poisoned. When that didn't realize any fruits, then they started writing some petitions which are not based on any law. I want to urge the public to ignore such falsehood and wait for the governor who should be reporting to office in due course.
I am a very truthful man. And I'm pained. I come from Siaya. When my own governor stands up and says that, and he is annoyed. I don't know annoyed with who. He's annoyed. And he says that he just wants to talk the truth. The truth. What truth? Me, I never lie. I always say the truth. And the truth of the matter, Your Excellency, is that we are in broad-based government, not as individual members of parliament and not as individual senators. We are here, there in this broad-based government as a result of a resolution of our party, ODM. And the party signed a 10-point agreement with the UDA government, and that all of us were there. Those who are annoyed, who think that this broad-based government is not right, they are actually vomiting on us from within. Why don't they get out and vomit from without? Because we want our party ODM to have a nice smell, and we want to move on with our people. And before these agreements were signed, there was a lot of consultations. Raila went round, round as the party leader.
Mtazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikiza, hayo tu ni baadhi ya maoni ya viongozi kutoka kule Siaya County na Wakenya wengine ambao wanazungumzia kuhusiana na kupotea kwa Gavana James Orengo. Habari ambazo nasema kwamba Gavana James Orengo huenda alitiliwa sumu katika kinywaji chake kwa kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Na watazamaji wangu, sasa hivi bado Gavana James Orengo hajaweza kuvunja kimya, hata baada ya tetezi kusema kwamba yeye alitiliwa sumu, alijiuzulu, kwa sababu kuna barua ambayo ilikuwa imechapishwa, hatujui ilitoka wapi, ikisema kwamba eti Gavana James Orengo amejiuzulu kwa sababu za kiafya, na kwa hivyo hataendelea kufanyia wananchi kazi kama vile ambavyo alikuwa anawafanyia hapo awali. Gavana James Orengo bado hakukimya, na kwa hivyo kimya chake kinazidi kuzua maswali mengi kuhusiana na afya yake, kwa sababu kama kweli angekuwa yupo mzima ama hali yake ya afya iko nzuri mahali popote alipo sasa hivi, tungekuwa tumemwona amevunja kimya na kusema kwamba yupo sawa. Lakini kwa kuendelea kunyamaza inamaanisha kwamba mambo sio mazuri kwa upande wake, na wananchi wanazidi kuleta maswali. Wananchi wanataka majibu. Mbona hataki kuzungumza? Hata madai yakisema kwamba alijiuzulu, madai yanasema kwamba ametiliwa sumu, yuko wapi gavana wao? Mpaka sasa watazamaji wangu, county government ya Siaya haijaweza kuleta habari ambazo zinafafanua gavana wao yuko wapi, hali yake ya afya iko namna gani, amejiuzulu ama bado yupo ofisini. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na kimya cha gavana James Orengo na habari ambazo zinasema kwamba huenda alitiliwa sumu kwenye chakula chake. Je, unaona ni kweli alitiliwa sumu, anaendelea kupokea matibabu kule ughaibuni, ama ni habari tu ambazo zimezushwa baada ya yeye kuwa kimya kwa muda mrefu? Na unaona kama kweli alitiliwa sumu, ni nani ambaye alihusika kumtilia sumu na alikuwa na nia gani? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, nakukumbusha tena wewe mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.